Nashukuru Mungu sana kwa kufika Mwanza. Ni mara yangu ya kwanza na nimefanya kuambiwa kwamba ukitaka kufahamu kama umefika Mwanza, usipofika kwa haya mawe hujafika Mwanza. Nashukuru Mungu nithibitishe nimefika Mwanza. Tuko na mkutano hapa tarehe 24 mwezi wa 7 hadi tarehe 28 mwezi wa 7 huo huo. Na mkutano huu utafanyika uwanja wa CCM Kirumba ambao si mbali na hapa mahali tumesimama. Nimejulishwa mambo mengi ambao kwangu mimi naona ni muhimu sana, na nashukuru Mungu kwa kunileta huku kwa ajili ya Injili. Mungu alimuumba daktari na akamsomesha, na daktari si mchawi. Wakati ambapo niko na mavazi haya na nilikuwa nimevaa mavazi ya huyu, nisije nikayatupa. Mambo ya matibabu ni mambo muhimu sana. Mtoto wangu wa kwanza amezaliwa hospitalini, wa pili amezaliwa hospitalini, mke wangu amepasuliwa na daktari, alifanyiwa upasuaji wakati wa kuzaa watoto hao wangu wawili, ijapokuwa sikuwa mchungaji. Inamaanisha madaktari walinisaidia sana wakati huu, na hawangekuwako labda tungekuwa tunaongea historia nyingine. Katika huduma hii tuko na madaktari ambao wanahusika kwa kukagua wagonjwa wakiingia, sababu saa zingine tunahusika na wagonjwa ambao wako ndani ya ambulance ama wameletwa wakiwa katika hali mahututi, huwa wanakaguliwa na madaktari. Kanisani kwetu kuna madaktari na kuna wing ya wagonjwa na madaktari. Hiyo inamaanisha tunatambua sana huduma ya hospitali ama matibabu kwa kiwango kikubwa. Ninawaomba sisi watumishi wa Mungu, Yesu anayetuponya hakuna mahali ametuambia tukatae matibabu. Mara nyingi wanaambia watu, nikikuombea sijasema uende utupe dawa. Ukihisi umepona, nenda daktari akupime. Akishakupima utakuja na makaratasi mangapi? Mawili. Karatasi moja wakati ulikuwa mgonjwa, karatasi ya pili thibitisha umepona. Kwa hivyo simuungi mkono mtu yeyote ambaye anazuia mtu kwenda hospitalini.
Siku zote watumishi wa Mungu ni watu ambao tunawapa ushirikiano wa hali ya juu. Tunawapa ushirikiano kwa sababu wao wanatusaidia. Unajua sisi sote tunaweza kujiombea, lakini Mungu humchagua mtu na kumpa mafuta, anampaka mafuta. Tukisimama kwenye siasa, mimi nimepakwa mafuta, nikiongea kauli yangu wananchi watasikia. Lakini inapokuja kwenye swala la imani, Pastor Ezekiel ana mafuta hayo, akiongea yeye atasikilizwa, mimi sitosikilizwa. Akiwaita wataitika, lakini watu wale wale nikiwaita mimi hawatokuja. Kwa hiyo kila mtu ana upako wake. Washirikiane na madaktari utakao kuja nao ili watoe huduma kwa siku hizo zote za kiafya katika eneo hilo. Kwa hiyo wapangiwe eneo maalum, waweke vifaa vyao vyote vinavyohitajika mtakavyovihitaji, ili wananchi watakaofika kwenye mkutano waweze pia kupata huduma bora za afya katika kipindi chote utakachokuwepo hapo.
Leo tumepata ugeni katika ofisi ya RPC, ugeni mkubwa wa mwinjilisti Ezekiel kutoka Mombasa, Kenya na timu yake ambao wameweza kututembelea hapa, ikiwa ni sehemu mojawapo ya kuelekea kwenye mikutano mikubwa ya kidini ambayo itafanyika kuanzia tarehe 24. Tutakuwa na ugeni huo wa mwinjilisti Ezekiel kuanzia tarehe 24 katika viwanja vya CCM Kirumba. Jeshi la polisi katika mkoa wa Mwanza tunatambua ukubwa wa ugeni huo na tunatambua kabisa kwamba ugeni huo wenye idadi kubwa ya watu, huyu ni mwinjilisti wa kimataifa, ana mvuto mkubwa. Mkoa wa Mwanza utakuwa na wageni wengi kutoka katika mikoa jirani, lakini watakuja wageni wengi kutoka nje ya nchi. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine ni fursa kwa mkoa wetu, na fursa kama hizo ili ziweze kuendelea katika kuwepo katika mkoa wa Mwanza, sisi jeshi la polisi lazima tuhakikishe kwamba mkoa unaendelea kuwa salama.
Kimsingi hata kabla ugeni huu, mkoa wa Mwanza uko shwari kabisa. Jeshi la polisi linaendelea kujitahidi kwa kushirikiana na wananchi kuweka hali ya ulinzi na usalama kuendelea kuwa salama. Lakini sasa kwa kutambua kwamba ugeni huu ni fursa katika mkoa wetu na kuna idadi kubwa ya watu ambao wataongezeka katika mkoa wetu, sisi jeshi la polisi, jambo la kwanza tayari tumekutana nao na tutaendelea kushirikiana nao kujua mipango yao walio nayo, kwanza watakaa siku ngapi, na sisi pia kuweza kuunganisha kwa pamoja ile mipango ya kiulinzi kati ya jeshi la polisi na wao wenyewe ili kuhakikisha kwamba siku hiyo katika vile viwanja vya CCM Kirumba ambapo wanategemea kuwa na idadi kubwa ya watu, eneo hilo linakuwa salama.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.